Moja kati ya stori ambayo ina trend sasa hivi nchini Kenya ni kuhusiana na huyu prophet, ama tunaweza kusema tu ni mchungaji ambaye stori yake iko hot sana. So bwana, unaambiwa watu huko Kenya wameandamana na kuweza kulivunja vunja kanisa lake ambalo alikuwa na hudumu hapo kama mchungaji baada ya kuona vitendo vyake haviendani na vazi ambalo anaolivaa. Wananchi ambao wanaopatikana hapo eneo la karibu na huo mji ambao yeye amejenga kanisa lake waliandamana kinomanoma baada ya kuanzisha sera huko mtandaoni ya kukusanya ushahidi juu ya tukio la vijana kuingiliwa na huyu mchungaji. So watu bwana wakaamua kuandamana na kufunga safari moja kwa moja siku ya Jumapili na kwenda kanisani kwake kwa ajili ya kuweza kulivunja hilo kanisa na kuweza kumdhalilisha ama kufichua maovu yake ambayo amekuwa akiyatenda ya kuwaingilia wanaume kinyume ya maumbile. Yani hapo tunazungumzia huyu jamaa bwana anawalawiti vijana. Yani amekuwa ni mtu ambaye anakuita sehemu, anakupa kinywaji, lakini ukishakunywa hicho kinywaji kumbe amekiwekea dawa, na baadaye utajisikia usingizi, utataka kulala, halafu kitakachokukuta basi hutakuja kuamini. Na kuna vijana ambao walikuja na kuonyesha ushahidi kwamba wamefanyiwa hivyo vitendo, na ndipo watu ambao walikuwa wanatengeneza mijadala kupitia mitandao ya TikTok waliamua kulifuatilia hili swala kwa kina zaidi na kuja na ushahidi, kisha kuamua kwenda na kwenda kulivunja hilo kanisa. So kwa hao vijana ambao wametoa ushahidi wanasema mchungaji huyo ni shoga, yani ni mtu ambaye anashiriki mapenzi ya jinsia moja na amekuwa akifanya hivyo hata kwenye gari lake, kwa sababu kwenye gari lake kuna siti kabisa amezitoa, yani ameondoa siti kwa ajili ya kufanya vitendo kama hivyo. Na technique kubwa anayoitumia ni yeye anakuita, akishakuita mnapiga story, anakuagizishia kinywaji lakini kinywaji hicho kikija tayari kinakuwa kimeshawekewa madawa ambayo yatakufanya wewe kuweza kupata usingizi wa ghafla, utajisikia uchovu, utatamani kulala. Ndipo anapokuambia nenda kalale kwenye gari langu. Na ukishaenda kulala kupumzika kwenye gari lake, basi ukija kushtuka hivi utajikuta tu una maumivu makali. Lakini kuna wengine walisema kwamba alishawahi kushtuka na wakakuta wanafanyiwa hicho kitendo. So bwana, hili ndilo lilowafanya wananchi wa eneo hilo kuweza kukasirika baada ya kuona unyanyaswaji wa kijinsia umekuwa ni mkubwa sana kwenye eneo hilo. Na si vijana hao tu, ni wengi sana wameripotiwa kutoa ushahidi ya kwamba wamefanyiwa vitendo vya kikatili na vitendo ambavyo havifai. So bana, msikilize hapa madam ambaye yeye ndiye aliyekuwa ameendesha maandamano hayo ya kuweza kuvunja hilo kanisa.
Na ndio tukajua kweli ni kwamba huyo Pastor Peter K na wenzake wanafanya hiyo kitendo kwa vijana. Yeye ni gay, anakuita mahali, mnakaa kwa gari, inasemekana ako na van ambaye viti zimeng'olewa huku nje, na akikukaribisha pale mnakunywa soda, amekuwekea drink. Ukibleki ama ukilewa, ukilala, unaamka kama ako nyuma yako. Kama huyo mmoja alisema aliamka kama anamfanya huku nyuma, na ni mwanaume. Mwenye alimfanya pia wa kwanza mwenye alikuja anaitwa Pastor Ben, ni pastor. Huyu prophet alimdhulumu pastor. Alimdrag akamwekea dawa, wakati alilala akamuingia huku nyuma. Ni pastor. So wa pili si pastor, alikuwa mtu wa tuktuk Nakuru. Alikuwa anambebanga akitoka ministry zake nini. So huyu mtu akasema wakati mmoja akaniambia twende tu have fun, tukunywe. Wakati walienda kukunywa akawekewa drink, dawa, akalala. Lakini aliona hiyo gari haina viti nyuma, akamwambia kama unasikia kulala kuna mattress hapa, ingia hapo ulalelale. So huyo kuingia hivyo akakujisikia, kwenda kuamka akapata ako nyuma yake anamfanya. So ameleta evidence zote, we have all the evidence, na police station tumepeleka hizo evidence na tumecall Mike Makarena, Honorable Mike Makarena alipiga simu Central Police Station Nakuru, akaconfirm hiyo report iko pale, lakini hakuna hatua ilichukuliwa. That is why TikTok High Court of Kenya imeshikana pamoja na our victims ku make sure kwamba hii report inafikia serikali ili serikali iweze kufanya justice kwa watoto wetu.
Yeah, that is why vijana wenye wako hapa umeona wamefanya kenye wamefanya, wamekuja kuseek their justice kwa sababu ya hiyo kitendo.